Asante sana Mheshimiwa Spika kwa kunipa nafasi na mimi niweze kuchangia hoja zilizoko mezani kwetu kuhusiana na sheria za uchaguzi kwa maana Tume ya Uchaguzi ya mwaka 2023, kwa maana ya sheria ya uchaguzi wa rais, wa bunge na madiwani, pamoja na ile sheria ya vyama vya siasa. Mheshimiwa Spika, nianze kwa dhati kabisa kwanza kuanza kuwapongeza kamati pamoja na serikali kwa mawasilisho yao mazuri. Mheshimiwa dada yetu Jenista Mhagama, ndugu wangu Ummy Nderiananga, lakini kipekee kabisa mwenyekiti wa kamati Dr. Joseph Mhagama amewasilisha vizuri, na kwa hakika sisi wabunge tumewaelewa na mmetuchambulia mambo ambayo mengine yalikuwa yamejificha ndani ya mswada ambayo tusingeweza kuyapata vizuri. Kwa sababu kamati ilipata muda wa kutosha, basi mmetupa nafasi nzuri ya kufahamu miswada hii ambayo iko mbele yetu. Hongereni na pongezi nyingi sana kwenu. Mheshimiwa Spika, la pili nimpongeze sana Mheshimiwa Rais. Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan, kwenye hili yeye ndio kinara. Bila kupepesa macho, kama tusingekuwa na rais msikivu na anapenda kuona mabadiliko, sheria isingekuja hapa. Tungeishia kupisikiza kelele, tungeshirikia mbwembwe, tungepata kila aina sarakasi. Lakini kama rais hajakubali, sheria isingekuja. Kwa sisi wote wa Tanzania lazima tuone aina ya rais tuliye naye. Ana dhamira njema kwa ajili ya nchi yetu, na kupitia mfumo wako wa 4Rs anaonyesha wazi kiongozi anatakiwa kuwa namna gani. Hata kama jambo linakusumbua, linakuuma, lazima ukubali, uweze kuvumilia, usikilize hata hoja za watu wengine. Kwa hiyo Mheshimiwa Spika, kwenye hili Mheshimiwa Rais amefanya jambo kubwa, anaiponya nchi, anaenda kuipeleka nchi kwenye maridhiano, maridhiano ya vitendo, kwa sababu unaweza kuwa na dhamira ya mdomo lakini huna vitendo, huna sheria, maana yake hakuna jambo ambalo lingeendelea. Kwa kwenye hili Mheshimiwa Rais tunampa maua yake kwa kazi nzuri anayoifanya kuipeleka Tanzania kwenye maridhiano ya kweli ambayo yanaweza kuletwa na sheria, ili hata kama yeye akiondoka baada ya miaka yake 10, maana yake anaweza kuacha sheria nchi hii ya uchaguzi ambayo nchi inaendeshwa katika sura ya maridhiano katika nchi yetu. Mheshimiwa Spika, pamoja na hayo tuliona wote, Mheshimiwa Spika, alianza Mheshimiwa Rais kwa kuruhusu baraza la vyama vya siasa vikutane waweze kujadili. Aliongeza wigo mpana kwa maeneo ambayo hata yalikuwa hayapo kwenye sheria, lakini alikubali kwa sababu alitaka mawazo mbalimbali ya Watanzania yaweze kuja. Asasi za kiraia zimeshirikishwa, viongozi wa dini wameshirikishwa, tumewaona, na makundi mbalimbali yenye mawazo yao yaliruhusiwa kuletwa. Maana yake alitaka Watanzania wote washiriki katika kujenga nchi yao. Kwa hiyo Mheshimiwa Spika, hata walivyosema wabunge wengine wamesema kwamba siasa ikiendeshwa vizuri hata maendeleo yatapatikana vizuri pia. Kwa hiyo mimi nataka niseme kupitia mwongozo wa Mheshimiwa Rais na kukubali haya yote, tunaiona Tanzania tunayoitamani inakuja ya watu wote kukaa pamoja, na mifano mbalimbali tumeiona kama walivyosema wengine. Mheshimiwa Rais ameweza kwenda hata kushiriki kwenye mikutano ya vyama vya upinzani na akazungumza nao, na wale wa vyama vya upinzani wakafurahia kumuona kama ni sehemu yao. Hili ni jambo kubwa ambalo Mheshimiwa Rais anatuonyesha. Mheshimiwa Spika, kwenye eneo hili pia kuliundwa kikosi kazi. Kikosi kazi ambacho kilichambua haya maoni kutoka kwenye baraza la vyama vya siasa. Tulikusanya wasomi, viongozi wa dini, vyama vya siasa, makundi mbalimbali nayo pia yalipata nafasi kwenda kutoa maoni yao kwenye kikosi kazi, na ndio yalizaa mapendekezo ambayo leo tunayaona kwenye sheria. Kwa hiyo maana yake nimeambiwa hapa asilimia zaidi ya 80 ya maoni yaliyokuwa yametajwa yameingizwa kwenye sheria ambayo kiukweli ndio mawazo ya wadau mbalimbali wa vyama vya siasa. Kwenye eneo hili ninaona ni jambo zuri na ambalo kwa hakika bado tunaendelea kumpongeza Mheshimiwa Rais. Tuipongeze sana serikali kwa kukubali kuona haya mambo yote. Mheshimiwa Spika, kuna baadhi ya mambo unaweza kuwa unafanya kama kiongozi lakini baadaye unageuka. Ni kama ambavyo una mgeni nyumbani kwako. Unatenga chakula, unaenda kuleta maji ya kunawa, Baada ya wakati unaenda kuchukua maji unarudi unakuta mgeni wako yuko juu ya meza anakanyaga chakula. Mheshimiwa Spika, wakati sisi tunahangaika kuleta miswada hii bungeni, tukaanza kuona wengine wanafanya sarakasi barabarani. Hii ni sawa sana mgeni umeandaa chakula, ale chakula mzungumze, lakini unamkuta amekanyaga viatu kwenye chakula. Mgeni huyo utamwangalia kwa sura gani? Lakini bado serikali yetu, bado rais wetu anasema pamoja na hizo sarakasi za mgeni huyu, bado amekubali sheria ijadiliwe, tuweze kuwatengenezea sheria wa Tanzania ambayo itawapeleka kwenye sheria ya uchaguzi iliyo nzuri. Kwa hiyo nataka niseme Mheshimiwa Spika, uvumilivu wa Mheshimiwa Rais ni wa kiwango cha juu kabisa. Ni rais ambaye kwa hakika dunia yote inamtazama kwa sura hiyo. Ameruhusu maandamano, wamepeleka hisia zao, wamepeleka barua huko walikopeleka, ingawa walisema alikuwa haijasainiwa, lakini yote bado waliendelea kusikilizwa, na leo tuko na sheria hii ambayo itaenda kutupeleka pazuri. Kwa Mheshimiwa Spika, baada ya utangulizi wangu huo, nieleze maneno machache ambayo mimi binafsi nimeyaona kama yamezingatiwa sana. Kulikuwa na kelele kubwa sana ya kuhusu uteuzi wa tume ya uchaguzi. Eneo hili Mheshimiwa Spika lilipigiwa kelele na wadau wengi. Mheshimiwa Spika, eneo hili kama mlivyosema ni marais wachache wenye nguvu anaweza kukubali baadhi ya mambo yake yafanywe na watu wengine. Mheshimiwa Rais amekubali kwamba kuwepo na tume ambayo amini iwe kamati ya usaili ambayo itamsaidia kuwachuja watu, na kamati hii inaongozwa na majaji, Jaji Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania inaongozwa na jaji wa Zanzibar. Maana yake ni kwamba jaji hii imebeba taswira ya watu waaminifu wa level ya juu kabisa ambao wataenda kufanya kazi kwa niaba ya Mheshimiwa Rais. Maana yake ni kwamba hata hawa tu kamati hii ya usaili ambayo imetajwa, tusipoiamini tutamwamini nani? Maana yake ni kwamba tutakapokuwa tumekubali sheria hii, tukakubali tume hii ya usaili utakaofanyika, maana yake tutamsaidia sana Mheshimiwa Rais kuondoa maneno ambayo yamekuwepo kwamba amekuwa akiteua peke yake. Kwa maana pamoja kwa tunaamini hata uteuzi wake anapofanya hateui peke yake, kwa sababu rais ni taasisi, anaweza kufanya na vyombo vingine vikafanya, lakini bado rais amekubali kupitia hii watakuwepo tume au kamati ya usaili ambayo itafanya kazi ya kuteua au kupendekeza majina. Mwenyekiti majina matatu, makamu wa tume majina matatu, na wale wajumbe wake watapeleka majina. Mheshimiwa Rais ataenda kupiki katika yale ambayo wamependekeza. Mheshimiwa, hili ni jambo kubwa ambalo naamini kabisa Watanzania tuunge mkono sheria hii. Itakwenda kuwa ni sheria ambayo itaenda kutuletea matokeo mazuri kabisa. Mheshimiwa Spika, hiyo ilikuwa ni ibara namba 9 ya upande huu wa tume ya uchaguzi. Lakini ukienda kwenye ibara namba 7 imeeleza katika hii ya tume ya uchaguzi, imeeleza sifa za hawa wa tume ya uchaguzi. Sifa zimetajwa vizuri kabisa. Sifa mojawapo ambayo mimi nimeipenda ni kwamba hawa mwenyekiti na makamu wa tume hii watakuwa ni sehemu ya majaji wa mahakama kuu ambao wanaaminika kabisa, ambao tunawapa dhamana kubwa. Maana yake ni kwamba tunaamini ni watu ambao wataenda kutenda haki katika maeneo yote. Kwa hiyo tuendelee kuamini kwamba tukipitisha sheria hii tutakuwa na tume bora, tume ya uchaguzi ambayo itaenda kuwa na jibu la manunguniko ambayo yalikuwepo siku za nyuma. Lakini kipekee Mheshimiwa Spika, ni ile eneo ambalo limetajwa kuhusiana na wagombea. Wagombea kulikuwa na kelele kubwa ya wale wanaopita bila kupingwa. Mheshimiwa Spika, ni jambo ambalo limesikilizwa sana. Viongozi wengi wameeleza kwamba haiwezekani mtu akaja mmoja akapita bila kupingwa na akaenda kule. Lakini kupitia hii akitokea mgombea mmoja lazima apigiwe kura, apigiwe kura ya ndio au ya hapana. Na baada ya pale ndio tutakubali kwamba huyu sasa amechaguliwa kwa kupiga kura. Kwa kura ya ndio au hapana, haijalishi anapigiwaje, lakini kwa sababu tayari mchakato unaendelea, mgombea amepatikana mmoja, huwezi kuzuia watu wasipate haki ya kumpata kiongozi wao katika eneo lile. Kwa maana yake ni kwamba kupitia hii itaondoa ile doubt iliyokuwepo mwanzoni kwamba watu wanapitishwa tu ili waende kule wakafanye kawe viongozi bila kuwa na ruhusa kutoka kwa wananchi. Maana yake kupitia ndio na hapana tutaenda kuamua kama akubaliki basi atapata kura za hapana, usio na wasiwasi wowote. Maana yake ni kwamba huu ni mwendo, na siku zote Mheshimiwa Mwenyekiti, Mheshimiwa Spika, Haya mambo yanaanza taratibu, huko mbele tutafika, lakini kwa sasa tuanzie hili. Nimalizie jambo dogo tu la mambo ya usawa wa kijinsia. Mheshimiwa Spika, jambo hili ni kubwa la usawa wa kijinsia limezingatiwa na sheria hii, kwa sababu kuna baadhi ya maeneo manyanyaso ni makubwa. Tumekuwa na baadhi ya wanawake wazuri katika maeneo fulani fulani, lakini wameshindwa kuchaguliwa tu kwa sababu ni wanawake. Lakini kumekuwa na mfumo dume katika maeneo ya jamii yetu ambaye hayaamini katika mwanamke kuwa kiongozi. Kwa hiyo kupitia sheria hii itavilazimisha vyama vya siasa kuweka wagombea ambao ni wanawake, au kama walivyosema wengine hata wanaume maeneo mengine ambao hawakubaliki sana. Maana yake itasaidia kuweka usawa wa kijinsia. Naomba niseme tu kwamba sheria ya Mheshimiwa Spika itaenda kuwa sheria bora. Tunaomba tuipitishe, tuunge mkono serikali ili tupeleke, na hasa tunaelekea kwenye uchaguzi, tufanye mapema. Mheshimiwa Spika, baada ya maneno haya ninaunga mkono hoja ya miswada yote mitatu iende ikafanywe kazi. Asante sana Mheshimiwa Spika.